Ndicho kizaazaa kilichoshuhudiwa baada ya wanaharakati kujimwaya kwenye barabara za jiji la Nairobi wakilalamikia kuchoshwa na kiza cha habari, kiza ambacho kilianza Jumanne iliyopita baada ya serikali kuvizima vituo vya habari vya Citizen, Inooro, KTN News na NTV. Waandamanaji walikuwa kwenye harakati za kupeleka waraka katika afisi ya rais kumshinikiza azingatie uhuru wa wanahabari kama ilivyo kwenye katiba.
Tumekataa, tumekataa. Sisi hatuwezi kubali hata kidogo. Nchi hii mtu anaamka anafunga TV.
Like how comes also because we're in solidarity with the media, we cannot allow our media, which is supposed to give us information and right to information, to be shut down.
Serikali ilisema hatua ya kufungwa kwa stesheni hizo ilihusiana hususan na vyombo hivyo kupeperusha matangazo kuhusu hafla ya kuapishwa kwa kinara wa NASA Raila Odinga, licha ya serikali kuviagiza vyombo hivyo kutofanya hivyo.
Because of some of the possible incitement that would be aided by media activities, we took the decision to switch off three media stations.
Mvutano huo na serikali ukiibua makabiliano kati ya maafisa wa usalama na wanahabari, wanahabari wakishikilia kuwa kazi yao ni kuwapa wananchi habari na matukio bila kuficha, hapa wakizuiwa kupiga picha nje ya halmashauri ya mawasiliano baada ya mawakili kuzuiwa kuwasilisha maagizo ya mahakama yaliyoamuru halmashauri hiyo kuvifungua vyombo vya habari. Lakini serikali imeendelea kukiuka agizo lililotolewa na mahakama kuviwasha vyombo vya habari na kumsababishia mwanaharakati Okiya Omtatah kurejea mahakamani kuishtaki serikali na halmashauri ya mawasiliano kwa kukiuka maagizo hayo. Kampuni ya Royal Media Services nayo ikiandika barua kwake Jaji Mkuu David Maraga kuitaka serikali kuchukuliwa hatua kali kwa kuidharau mahakama.
Commenced a wide-scale investigation targeting individuals and organizations who include but may not be limited to certain media houses. We will act decisively but strictly according to the law.
Wanahabari watatu kutoka NTV, Linus Kaikai, Ken Mijungu na Larry Madowo wakijisalimisha leo katika makao ya upelelezi wa jinai ili kuandikisha taarifa kuhusiana na mtafaruku ulioibuka. Lakini walipofika hapa, Kaikai ndiye pekee aliyeingia ndani, kwani maafisa wa upelelezi walidai kutokuwa na habari zozote kuhusu watatu hao kufika pale. Baada ya dakika 30, Kaikai akaruhusiwa kuondoka.
We do not have any case to answer. They have not received any report from any police station about any alleged offense that we have committed, and that they did not require us at this time. So the matter rests there. We'll be going back to court to report on Thursday, as per required again by the terms of our bond.
Serikali ikisema kuwa itatoa taarifa ya uchunguzi wake kuhusu vyombo vya habari baadaye. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.